Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Khadija Kopa, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya mama mzazi wa Zuhura ambaye ni Khadija Kopa kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake ambaye ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama mnavyofahamu, mengi yamezungumzwa sana kuhusiana na wawili hawa, wengine wakidai ya kwamba Diamond Platnumz ameshamtolea posa Zuhura, Diamond Platnumz ameshajitambulisha kwa wazazi wa Zuhura. Lakini yote kwa yote, mama mzazi wa Zuhura ameweza kufunguka mambo haya ambayo yamepelekea mashabiki mbalimbali na wao kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuhura ambaye ni Khadija Kopa. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapa.
Moja ya jambo ambalo lilipita hapa kati yake na Diamond ambalo lilihusisha Diamond kutaka kumuomba kuomba kwamba kama vipi anaomba aweze kumbless mtoto, kama hilo ulipokea?
Zuchu yupo duniani, kamtafuteni mumuulize. Mie msanii, yeye msanii, kila mtu na mambo yake. Mtafuteni mumuulize mambo yake na mimi niacheni na mambo yangu. Kuna jengine?
Mama, lakini wewe ndiye mama mzazi au
Mwambiaje? Muulizeni mwenyewe, yuko hai hajafa. Na mimi niulizeni yangu. Mnasemaje jengine?
Mashabiki zako wanatamani uweze kuwaletea album nyingine mama.
Mashabiki zangu, nyimbo nishaanza kutoa na nimetoa nyimbo mpya juzi inaitwa Mwafula, na wakati wote natoa nyimbo nyingine 4.
Kuna namna watu wanatamani kuona ukifanya collab na watoto wako wote Zuchu na Diamond. Hujafikiria?
Hamna neno. Wakiwa tayari nitafanya nao, sina neno mimi.
Lakini bado wewe hujafikiria kuwashirikisha la?
Wao ndio wanishirikishe mimi. Mimi sina muda kumshirikisha mtu.
Binti yetu kwa sasa anatoa nyimbo nzuri nzuri sana, zinapendwa kwelikweli na zinafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Majuzi tu ameingia kwenye rekodi ya kuwa kati ya wale mabinti ambao wana subscribers wengi, lakini pia views wengi. Kama mama, unakuwa ukiyapokeaje haya mafanikio ya binti yako?
Napokea vizuri.
Akikasirika, nani pekee ana uwezo wa kutuliza hasira za Zuchu?
Si mama yake. Kila kitu mimi mama yake.
Moja kwa mzee baba Nasibu Abdul.
Nimwambie nini sasa?
Na fikirio mweza kuitazama moja kati ya video ambayo inazungumziwa kinoma kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki mbalimbali wakiandika maoni yao kuhusiana na video hii, huku mashabiki wengine wakilihusisha tukio hili na jambo ambalo lishawahi kulizungumza mama huyu mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Aliwahi kusema kwamba yeye amezaa wengine, sijui alifanya nini, nadhani unakumbuka kauli hiyo. Lakini by the way, mashabiki wameandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba anaona haya kuongea lolote kuhusiana na mtoto wake, kwa sababu aliwahi kusema yeye kazaa wengine wenzie wamekunya. Sasa mwanaye anafanya ujinga kutembea na Diamond Platnumz live. Mwanaye anafanya ujinga kutembea na Diamond Platnumz live, anaona haya malezi mabovu. Anaona haya kwa sababu ya malezi mabovu. Amejitoa kwamba amemlea vibaya, ndio maana anachokifanya ni kama vile roho inamuuma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema mama anaona haya sana mwanaye anavyochezewa chezewa huko akiwa na Diamond Platnumz. Unaambiwa majibu hayo ambayo ameyatoa mama mzazi wa Zuhura ni kama vile mama huyu anaona haya jinsi binti yake anavyochezewa na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila waandishi wa habari wana moyo jamani. Yaani hakomi kuuliza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba laana ya Mungu haiwezi kumwacha mtu salama. Laana ya Mwenyezi Mungu haiwezi kumwacha mtu salama. Lakini Zuchu kwa Simba kajichanganya sana. Zuchu kwa Simba pale kajichanganya sana. Asingekubali mapenzi na Mondi. Asingekubali mapenzi na Mondi. Mpaka sasa angekuwa aishaolewa kabisa. Pole sana Zuhura. Utazekea nyumbani kama kina Sepetu na kina Mobeto. Haya, acha tuone.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama anaonekana kabisa usoni ana maswali mengi sana juu ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hakuna siku huyu mama alishawahi kukubali kama ni alishawahi kukubali na kuweka wazi hata siku moja, basi ni mwendo wa kuchezewa tu huyu Zuhura. Ni kwamba ni kama vile mama analitambua kabisa kwamba binti yake anachezewa na Diamond Platnumz. Hakuna jambo lolote ambalo litaendelea mbele ya safari yao hiyo. Lakini ila maswali mengine bana, kama kuna kitu kingine, hebu mpeni heshima mama hata siku moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani elimu ndogo ya Watanzania inakera sana. Yani huyu mwandishi kwa nini asifunguliwe mashtaka? Very stupid. Yani kamuuzi sana huyu mama kwa kweli. Lakini anafanya moja kati ya kazi yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila waandishi wa TZ ni uchwala mno. Yani maana Magu aliwafungia maswali gani hayo? Naambia waandishi wa TZ ni uchwala. Na hakuna kitu ambacho mwandishi mwingine angemuuliza mama huyu kikatembea zaidi ya hiki ambacho amekifanya. Yaani ni moja kati ya majukumu yake ambayo ameweza kuyafanya. Mimi nampa big up sana kwa sababu mama huwezi ukamuuliza kuhusu muziki, huwezi ukamuuliza, lazima umuulize kuhusu maisha yake, maisha ya binti yake. Sio mbaya, hajafanya kosa lolote mwandishi huyu. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.